Our hand to Jesus Christ to acknowledge Him.
Piga makofi kwa kumthamini yeye.
He is our Lord and Savior.
Yeye ni Bwana na Mwokozi wetu,
He is our healer and provider.
ni mponyaji wetu na mtoaji wetu.
And all of us, we know our life is from Himself.
Na sisi wote tunajua maisha yetu yanatoka kwake mwenyewe.
There is no way a human being he can have the beautiful life out of Jesus Christ.
Hakuna namna mwanadamu anaweza kuwa na maisha mazuri nje ya Yesu Kristo.
The problem, we think we can succeed.
Tatizo, tunadhani tunaweza kufanikiwa.
There is no another way that can make you to have the pure money
Hakuna njia nyingine inayoweza kukufanya uwe na fedha halisi au utajiri halisi nje ya Yesu Kristo.
or the pure riches out of Jesus Christ. All those that are making money out of Jesus,
Wote wanaotengeneza pesa nje ya Yesu
they may look like
wanaweza kuonekana ni kama
it's their own ability, but in reality,
ni kwa uwezo wao wenyewe, lakini katika uhalisia
they have a hidden secret.
wana siri iliyojificha.
So in your eyes, you say, this is my neighbor, I don't go to them, I don't go to church,
Kwa mawazo yako unaweza kusema huyu ni jirani yangu, haendi kanisani, lakini ni tajiri.
but he's rich. He's rich. So even me, I can quit.
Ni tajiri. Kwa hiyo hata mimi naweza nikaacha, naweza nikaishi.
I can survive. He cannot tell his inner secret.
Hawezi kukwambia siri yake ya ndani.
He cannot tell you.
Hawezi kukwambia.
You will see money, but he cannot tell you the truth.
Utaona fedha, lakini hata kwambia ukweli.
Why?
Kwa nini?
If you cannot get riches from God,
Usipoupata utajiri kwa Mungu,
you will get riches from devil.
utaupata utajiri kwa shetani.
There is a two way. So anyone who is out of Jesus,
Kuna njia mbili. Kwa hiyo yeyote aliye nje ya Yesu,
if you see have money, he has this inner secret.
ukimwona ana fedha, ana siri iliyojificha.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Others, they are thief in our government
Wengine ni wezi katika serikali yetu
or different department.
au katika idara mbalimbali.
So the only pure money
Kwa hiyo fedha yenyewe, fedha thabiti na maisha halisi tunayapata kwa Yesu Kristo.
and a pure life we are getting from Jesus Christ. So all the life that we get through Christ
Kwa hiyo maisha yote tunayoyapata ndani ya Kristo ni maisha ya furaha na maisha mazuri, sio nje ya Yesu.
is very joyful life and a beautiful life. Not out of Jesus. So don't be overwhelmed with the life of your neighbor.
Kwa hiyo usihamasishwe na maisha ya huyo jirani yako.
You need to know the source
Unapaswa kujua chanzo cha maisha yake.
of his life. So most as Christians, we are surrounded with different people,
Kwa hiyo wengi wetu sisi wa Kristo tumezungukwa na watu mbalimbali wenye fedha.
those who have money, but sometimes we wish to be like them,
Na unajua wakati mwingine tunatamani kuwa kama wao,
but we don't know what is behind their money.
lakini hatujui nini kilicho nyuma ya fedha zao.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So that's why I advise you,
Ndio maana ninakushauri,
it's a truth that our life
huu ni ukweli kwamba maisha yetu
and everything beautiful
na kila kilicho kizuri
we are getting in Christ Jesus, not out of Jesus Christ.
tunakipata kwa Kristo Yesu na sio nje ya Yesu Kristo.
So when you see somebody has life
Kwa hiyo unapomuona mtu ana maisha na amezaliwa mara ya pili, ndiyo atakwambia kama kweli amezaliwa mara ya pili.
and he's a born again, yes, he will tell you. Because if he's a true born again, we know the source of the money or any kind of the things is from Jesus.
Tunajua chanzo cha chochote au fedha kutoka ambacho anacho kimetoka kwa Yesu Kristo.
Yes. Praise God. So anything that you are receiving
Chochote unachopokea
is from Jesus.
kimetokea kwa Yesu.
Right. Your life is beautiful.
Maisha yako ni mazuri.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So there are many shortcut ways.
Kwa hiyo kuna njia nyingi sana za mkato.
We are getting advice from different friends there.
Unajua tunapata ushauri kutoka kwa marafiki mbalimbali.
They're getting different advice
Tunapata ushauri wa namna mbalimbali kupata fedha kirahisi.
to get money easy. Life is a steps.
Maisha ni hatua.
Appreciate every steps that you are in.
Thamini kila hatua ambayo upo.
Every step that you are in, appreciate.
Kila hatua ambayo upo ithamini.
If you are deep in Christ, your life is going to be beautiful.
Kama umezama kwa Kristo, maisha yako yanaenda kuwa mazuri.
But anything that you are getting through using your own ability,
Lakini chochote unachokipata kwa kutumia uwezo wako mwenyewe, maarifa yako mwenyewe, hakuna namna
your own knowledge, there is no way can take you to the destiny.
inaweza kupeleka kwenye hatima yako.
We must allow Jesus to control the way we think,
Lazima tumruhusu Yesu atawale namna ya kufikiri kwetu,
to control the way we plan,
atawale namna ya tunavyoweka mipango, na atawale namna tunavyotamani.
to control the way we wish. We must allow it.
Lazima tumruhusu,
But don't be overwhelmed with the life of your neighbor.
lakini usihamasishwe na maisha ya jirani yako.
Hezekiah has a house.
Ana gari, ana nyumba, hawezi kukwambia ukweli.
He cannot tell you the truth. He can't tell you the truth.
Hawezi kukwambia ukweli.
That's why the beautiful life is the life that you have.
Ndio maana maisha mazuri ni maisha hayo ulionayo.
I repeat, the beautiful life is the life that you have.
Narudia, maisha mazuri ni maisha hayo ulionayo.
The beautiful money, it's a money that you have.
Fedha nzuri ni fedha ulionayo.
The money of your neighbor is not your money.
Fedha ya jirani yako sio ya kwako.
So remove your focus there.
Kwa hiyo ondoa mlengo wako huko.
Just focus in Christ.
Elekeza lengo lako kwa Kristo.
He will uplift you steps up to steps.
Atakuinua hatua kwa hatua.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So this is very important.
Kwa hiyo hili ni la muhimu sana.
You know what?
Unajua kwa nini?
Sometimes you say, when God called me,
Mungu aliponiita,
yes, He called me.
ndiyo aliniita, nikauitikia wito,
I said the call. I'm ministering here as a prophet in the prophetic calling.
nikaanza kutumika katika wito wa kinabii.
But remember one thing.
Lakini kumbuka kitu kimoja.
Why you see this ministry is different.
Kwa nini unaiona hii huduma iko tofauti?
It's a prophetic ministry, but why is different?
Ni huduma ya kinabii, lakini kwa nini iko tofauti?
I cannot release the power in the water so that I can sell.
Je, siwezi kuiachilia nguvu kwenye maji na kisha nikayauza?
I can do it.
Naweza kufanya hivyo.
But my question is, those who they are doing it, where they are getting instruction?
Lakini swali langu ni kwamba hao wanaofanya hivyo wanapokea maelekezo kutoka wapi?
That is, it was the issue to me.
Hilo lilikuwa ni swala kwangu.
Before copying to do something,
Unajua, kabla hujaiga kufanya kitu fulani,
you need to have time to think.
lazima upate muda wa kufikiri.
In reality, this thing is not normal.
Katika uhalisia, hili jambo sio la kawaida.
So why are they doing it?
Sasa kwa nini wanafanya hivyo?
Should I do it?
Je, na mimi nifanye hivyo?
Maybe he's a prophet like me.
Labda ni nabii kama mimi, ni mtume kama mimi,
He's an apostle like me. Maybe he has a lot of members.
labda ana washirika wengi.
Is it the cause that can make me to do it?
Je, hicho kinaweza kuwa chanzo cha mimi kufanya hivyo?
No.
Hapana.
That's why time of meditation is very important.
Ndio maana muda wa kutafakari ni wa muhimu sana.
Very important.
Wa muhimu sana.
When you have time to meditate, you will realize something that you want to copy.
Unapokuwa na muda wa kutafakari, utatambua kitu fulani ulichotaka kukiiga,
There is instruction not from God.
kuna maelekezo ambayo hayajatoka kwa Mungu.
But you may be sharp because you say, I'm a prophet, so and so, so and so, he did this, so and so. No, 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 no. So the same thing.
Kitu hicho hicho,
Even the business that your neighbor is doing,
hata biashara ambayo jirani yako anaifanya,
don't be hurried because there are a lot of customers that are going there.
usiwe mwepesi kwa sababu mnaona kuna wateja wengi wanaenda kwake.
No, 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 no.
Hapana.
Meditation first is very important.
Kutafakari kwanza ni kwa muhimu sana.
I'm seeing my neighbor there. He has a lot of customers.
Namuona jirani yangu pale ana wateja wengi sana,
But me, I open this business.
lakini mimi nimefungua biashara hii, hakuna wateja,
No customer. I think that business is a good business.
na bado hiyo biashara ni biashara nzuri.
Yet, there is somebody is calling the customers.
Wakati kuna mtu yuko pale kazi yake ni kuita wateja, labda ni mama yake, baba yake,
Maybe his mother, his father, his young son,
mtoto wake mdogo, mke wake, lakini huwezi kuona, huwezi kuona, lakini wewe unahamasika tu, unajikuta umefungua biashara hiyo hiyo na bado hakuna kinachoenda.
his wife. You cannot see. You cannot see. But you'll be overwhelmed. You find you opening the same business, still nothing is moving. So you start selecting your family there.
Kwa
My mother maybe is a witchcraft.
utaanza kuchagua kwenye familia kusema labda mama yangu ni mchawi.
We don't have the time of meditation.
Hatuna muda wa kutafakari.
We are more overwhelmed to see many customers to the shop of somebody.
Tunahamasika sana kwa kuwaona wateja wengi katika duka la mtu fulani.
No, no, no.
Hapana.
Don't be overwhelmed because you're a man of God.
Usihamasike kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu.
Okay, that man
Yule mtu
is big more than me.
ni mkubwa kuliko mimi,
He has many members in the church.
Ana washirika wengi kanisani, lakini
But you see, the cause is selling anointing water, is selling so, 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 so.
chanzo anauza maji ya upako, anauza hichi na hichi.
So even me, in order to make many members to come,
Kwa hiyo hata mimi ili niwafanye washirika wengi waje, lazima nifanye kitu hicho hicho.
I must do the same thing. I must bet the same thing.
Lazima nishughulike na jambo hilo zaidi,
Without knowing
pasipo kujua
what was behind
nini kilichokuwa nyuma ya maelekezo.
instruction. You see the same spirit that instruct that person.
Utajikuta roho ile ile iliyomwelekeza huyo mtu, kwa sababu umeiga,
Because you cop up, you see that spirit coming, following you.
utaanza kuona hiyo roho inakuja na kukufuatilia.
That's why if you're a Christian, you must be careful.
Ndio maana kama wewe ni Mkristo, lazima uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Appreciate the life that God gives you.
Thamini maisha ambayo Mungu amekupa.
If something is stuck,
Kama kuna kitu kinakwama, nenda kwa mtumishi wa Mungu.
go to the man of God. Come, I will pray for you.
Njoo nami nitakuombea, Mungu atakuonekania.
God will see you through. If anything, there is any problem,
Kama kuna tatizo lolote, ndio.
yes. You go to the man of God, I'm suffering this, get deliverance freely.
Kwa sababu
You go to the man of God, I'm suffering from this.
umeenda kwa mtumishi wa Mungu, napata shida kwenye eneo hili.
Yes, after praying yourself, you see nothing is going on.
Baada ya wewe kuomba mwenyewe ukaona hakuna kinachoenda,
You go to the man who has authority above you.
sasa unaenda kwa mtu ambaye mwenye mamlaka iliyo juu yako, atakuombea na mambo yataenda vizuri.
He will pray for you and things will go well. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
But see,
Lakini
now, where we are,
sasa tuko wapi?
we are very far.
Tuko mbali sana.
And this is going to be the only ministry
Na hii ndio inaenda kuwa ni huduma pekee
that can save uncountable souls.
ambayo itaokoa nafsi zisizohesabika.
Uncountable souls.
Nafsi zisizohesabika.
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
I accepted the steps.
Nilizikubali hatua.
I'm what? I have what? Accepted what? The steps.
Nilizikubali hatua.
Because life is the steps.
Kwa sababu maisha yanahitaji hatua.
You can't just say house, just, you got to build it out by saying.
Huwezi kuijenga nyumba kwa kusema tu.
There are steps, eh?
Kuna hatua, msingi,
Foundation, so, so, and so. You go to the lintel, you just, a lot of things.
unaenda kwenye lenta.
Many they are wondering,
Wengi wanashangaa,
why no contribution in the church?
kwa nini hakuna kuchangishana kanisani?
I've been receiving a lot of messages.
Nimepokea jumbe nyingi sana kwa watumishi tofauti tofauti wa Mungu.
A different man of God. How do you run the ministry?
Unaiendeshaje huduma?
That's a question. How?
Hayo ni maswali. Unawezaje?
Okay, we know you don't sell anointing water.
Ndiyo tunajua huuzi maji ya upako, lakini
Okay, you're doing all right. But in this, how?
inawezekanaje?
Where are you getting money?
Unapata wapi fedha?
Maybe there is somebody in the out of nation is just helping you.
Labda kuna mtu yuko nje ya nchi anakusaidia.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I don't have communication with anyone who is outside the nation.
Sina mawasiliano na mtu yeyote aliye nje ya nchi.
Praise God. Hallelujah. Never. Have never been.
Sijawahi kuwa naye huyo.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Sijawahi kuwa na mtu yoyote ambaye yuko ya nje. Hata sijui maana nje nchi ni nini. Others, they invite me Kenya. I said, I cannot come.
Wengine walinialika Kenya, nikasema siwezi kuja.
Say why?
Wakasema kwa nini?
I say, I cannot come. I'm not seeing myself in that position of going somewhere without God to instruct me.
Nikasema siwezi kuja. Najiona kabisa sipo kwenye nafasi ya kwenda mahali popote bila Mungu kunielekeza.
I'm not seeing myself there.
Sijioni hapo.
I'm not seeing myself there.
Sijioni hapo.
Going somewhere.
Kwenda mahali
So the people of God here, they say, yeah, Dad is in Kenya.
ili watu wa Mungu waseme baba yuko Kenya.
One of my son is living in America, but he's a Tanzanian man.
Mwanangu mmoja anaishi Marekani, lakini ni Mtanzania.
He said, Daddy, can I prepare the service so we can come here?
Akaniambia, baba niandae ibada ili kwamba uje.
Say, I cannot come.
Nikamwambia siwezi kuja, sio wakati wangu.
It's not my time. So you must see yourself.
Kwa hiyo lazima ujione mwenyewe
If you are in the position that you cannot go anywhere,
kama uko kwenye nafasi ambayo huwezi kwenda popote, heshimu
respect that position that you are in.
hiyo nafasi ambayo upo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.